Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.
Habari zenu mabibi na mabwana, wananiita Abi Mastori. Hii ni simulizi yetu, ni sehemu ya 4 sasa hivi ndio tuko hapa. Simulizi yetu inaitwa Hatima Yangu. Na hichi kipindi chenu pendwa kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Lakini kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwa rais wangu Mama Samia pamoja na mawaziri pia, na vile vile nawakumbusha na wabunge wangu pia vile vile. Alafu baada ya hapo, kinga ni bora kuliko tiba. Kama unajiona una matatizo ni ili uende ukapime. Simulizi yetu Samani Yangu inasema kitu kimoja. Tuliishia pale kwa yule msichana ndio tayari kwamba naye anawakalikia wale maaskari ili wasiende kumfunga yule bwana ama yule kijana. Yule mjamaa ama yule kijana akasema basi sawa, twendeni. Na wao vile vile wakina Nelsi wakaona ni bora waende naye. Kiukweli walitoka pale paka kituoni, kituo kimoja ambacho kiko Central ama wanaisema Central. Baada ya kufika pale Central wakakutana na mkubwa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Firan. Alipofika pale akaambiwa, bwana mkubwa, unashtakiwa kwa kosa la kujeruhi mwili wa msichana wako. Baada ya kuambiwa hivyo, wale wasichana walishangaa, kumbe zile damu walikuwa tayari ameshajeruhi msichana wake paka amekimbilia kule baharini. Yule msichana ambaye aliyompola kisu yule kijana akasema, mimi siwezi kuondoka paka nijue nini hatima yake. Kama nilikuambia vile pale mwanzo, simulizi yetu inaitwa Hatima Yangu. Basi baada ya kufika pale na kukaa naye, wale watu wengine waliondoka, akabaki yule dada ambaye akaanza kumuuliza sababu yoyote ni nini, kwa sababu maaskari walimpa muda wa kumuuliza. Ndio jamaa akaanza kufunguka ama kusema. Yeye alikuwa ni msomi wa chuo kikuu, akaja kupata transfer, akaenda moja kwa moja Marekani kwenda kusoma. Baada ya hapo, yule kijana anaendelea kusema, anasema kwamba kipindi yuko kule alikuwa anatuma hela kwa mpenzi wake ili na yeye apate kuendelea kusoma, ajiendeleze na masomo. Yule msichana wake kweli alikuwa anawasiliana naye muda mrefu na anasema kwamba yeye huku anasoma na asijali. Kipindi hicho yule kijana, kwa vile bado hatujamfahamu jina lake, tumuite tu kijana. Yule kijana alimtumia mpenzi wake huku hela ili apate kununua kiwanja na aweze kujenga. Alimtumia hela nyingi tu hivi. Yule kijana baada ya kupita ndani ya miezi 6 akamwambia mpenzi wake, bwana, mimi natamani kurudi Tanzania ili nije kufanya mambo mengine. Je, vipi nyumba umejenga? Yule msichana akasema, mimi nimejenga na wala usio na wasi, sehemu ya kufikia kupo, lakini ninachoona bora mpenzi wangu uendelee kufanya kazi huko, hata ukikaa miaka 3 miaka 2 hakuna shida. Maskini ya Mungu, kumbe yule msichana huku da ama Tanzania alikuwepo na mpenzi mwingine bila yeye kujua. Nilam alimuuliza, tunaongea maswali yote na muda wote tuko hapa polisi, na nakuuliza mimi kama rafiki yako ama kama ndugu yako, hebu niambie ukweli, jina lako kabisa unaitwa nani? Nilam baada ya kuuliza hivyo, yule kijana akasema, mimi jina langu naitwa Steve. Jina lako unaitwa Steve. Sasa baada ya hapo yule mwanamke wako akafanya nini? Akasema basi aliniruhusu kwamba mimi niendelee kukaa kule nifanye vibarua ili niendelee kumtumia yeye hela. Basi yule mwana Steve akaendelea kufanya kule vibarua na akawa anatuma hela zije hapa Tanzania, na yule msichana kweli anasema alikuwa anajenga. Siku ya siku Steve alipigiwa simu kipindi yuko kule kule nje. Alo, unaendeleaje na hali, ambaye na rafiki yake. Akamwambia, bwana Michael, mimi nimekusikia unasemaje? Anamwambia hapana Steve, wewe ni rafiki yangu ambaye tulikuwepo wote chuo kikuu, lakini leo kuna tatizo ambalo limejitokeza hapa nyumbani. Akamuuliza tatizo gani? Akamwambia hapana, tatizo kubwa kwamba mke wako sasa hivi zile hela unazomtumia sasa hivi amenunua gari na anatembea na kila kijana ambaye yeye anamhitaji. Kiukweli Steve anasema niliumia sana moyo. Kiukweli niliumia sana, lakini sikutaka Kumwambia mke wangu kwa vile nampenda. Ikapita kama miezi miwili hivi. Rafiki yangu tena Michael alinipigia simu na kuniambia naomba fanya haraka urudi rafiki yangu. Basi yule Steve akafanya safari ya kurudi Tanzania kimya kimya bila yeye kumwambia. Siku hiyo ambaye anarudi nyumbani, kipindi amerudi nyumbani mida kama ya usiku hivi, alivyotoka airport mpaka kufika kwake maeneo fulani ambapo anapaita Mtoni Mtongani. Alipofika pale katika nyumba yake alikuta taa sehemu zingine zote zimezimwa, lakini katika chumba cha kwake yeye taa zinawaka. Alizunguluka nyuma na kwenda kumgongea mfanyakazi. Baada ya kwenda kumgongea yule mfanyakazi, na yule mfanyakazi akaamka na akamwambia kwamba bwana, wewe umerudi, lakini ndani humu kuna mwanaume. Kiukweli bwana Steve alikasirika sana na hata akamwambia niletee kisu, lakini yule mfanyakazi akamwambia, akamsihi sana kwamba usilete kisu, endapo kama utaleta kisu kutatokea maafa makubwa sana. Kwanza ulijuaje kama sisi bado hatujahama? Anasema hapana, rafiki yangu aliniambia habari zote za mchakato kwamba dada yako hajajenga, lakini bado tuko pale pale ambapo tulipopanga tangia mwanzo. Baada ya hapo rafiki yake Michael akampigia tena simu, uko wapi? Akamwambia nimefika nyumbani. Nachokuomba bwana, njoo na panga, nataka nikate miti yangu tu hapa pamoja na maua. Kiukweli Michael alikuja na panga pamoja na fyekeo kumletea rafiki yake ili asubuhi akate maua. Lakini bwana Michael alipofika pale na kumpa kile panga pamoja na lile fyekeo, ghafla bwana Steve akagonga mlango kwa nguvu ule wa chumbani kwake na kusema leo naua mtu. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, usikose tena sehemu ya 5 ya 4 naishia hapa. Saluti sana kwako wewe, wananiita Habi Mastori, na hichi kipindi kinaitwa Laiti Kama Ningejua Ni Hatima Yangu.
Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.